Katika mkakati huu wa nishati safi ya kupikia aliouzindua mwezi wa 5 mwaka 2024, akiwa na lengo la kumkomboa mwanamke wa Tanzania aache kutumia nishati isiyo salama ya kupikia. Wanawake wengi, takribani wanawake 33,420 hufa kila mwaka kwa sababu ya kuathirika na matumizi ya nishati isiyo salama. Huwezi kutenganisha matumizi ya nishati isiyo salama na mabadiliko ya tabia nchi. Huwezi kutenganisha. Huwezi kutenganisha matumizi ya nishati isiyo salama na kilimo, ufugaji na sekta zote ikiwemo nishati na maji. Huwezi kutenganisha. Mwanamke huyu anaathirika na mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu anatumia kuni, anatumia mkaa. Kuni hizi zimetoka katika miti mbalimbali. Kuna mipera humo, kuna miongo, kuna miembe, kuna mikaratusi, kuna kila aina ya miti ambayo miti hii ina sumu tofauti tofauti. Anapotumia miti hii kwa kuni au kwa mkaa, anapokata tunasababisha jangwa. Tunaposababisha jangwa, tunapata athari za mabadiliko ya tabia nchi, na hivyo kumpelekea mwanamke huyu kupata premature death kwa sababu ya kutumia nishati isiyo salama. Kwa hiyo katika mpango wetu huu tuhakikisha kwamba masuala yote haya tunayaingiza tunapokwenda kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hebu tumwangalie mama wa Kitanzania na mtoto wa Kitanzania na kijana wa Kitanzania ni jinsi gani anavyoathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini mwanamke huyu huyu anatumia muda mwingi kwenda kutafuta kuni mbali, kwa sababu miti tumeshakata hapa karibu, zaidi ya masaa 6 anaenda porini kutafuta kuni au kutafuta mkaa, na hivyo akichelewa kuja nyumbani, wakati mwingine anapata kipigo kutoka kwa baba akiambiwa kwamba ulikuwa wapi, umechelewa, ulikuwa na masuala yako binafsi. Haya mambo yapo kwenye jamii zetu. Kwa hiyo hapa kuna muhimu sana kuhakikisha kwamba hii kazi ambayo mnakwenda kuifanya ni kazi kubwa sana kwa maslahi ya taifa na ustawi wa jamii yetu katika nchi yetu.